Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mambo usiwahi fanya, mambo usiwahi lazimisha, my sister, ndani ya relationship ama marriage. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jambo la kwanza, my sister, usiwahi lazimishia mwanaume mapenzi. Hilo ni jambo mbaya sana, kwa sababu mwanaume atachukulia advantage kuwa wewe ndio ulijipeleka, sio yeye alikuita. Wewe ndio ulijipeleka. Kutongoza mwanaume si hatia, ndio, lakini kulazimishia, unajua kuna kulazimisha na kuna kutongoza. Kutongoza sio hatia. Unaweza mtongoza mwanaume ukamwambia vile unahisi, na wewe kama mwanamke pia unaweza tambua kama mwanaume kweli anakupenda ama hakupendi. Kuna zile dalili mwanaume anaweza kukuonesha na ukajua hapa nipo ama hapa sipo. So usikuwe mwanamke wa kulazimishia. Mwanaume anaweza kuwa alikutongoza ukaingia box akakupiga kuni kidogo kidogo, ndio huyo mmekosana. Unabembeleza mara ya kwanza, hataki. Unajaribu mara ya pili, hataki. Usilazimishe kutokea hapo, wachana na yeye, sababu ukizidi atasema ah, huyu dem ameinsist sana, wacha nikuwe tu na yeye, wacha nikuwe tu na yeye, lakini ako na roho yake iko mahali pengine. Na hakuna kitu mbaya kama kukuwa na mtu mwenye roho yake iko mahali pengine. Hapo mahali penye wewe utakuwa ni madharau, chuki, vita kila wakati, kukukasirikia, yaani vitu zenye atakuwa na kuonesha hata wewe mwenyewe utaudhika na utoke. Unaweza kuwa una mimba yake na hakupendi. Mnaweza kaa chini mkanegotiate, mkakuwa na an understanding kuwa ata take care of the child na wewe pia uta take care of the child, kukusupport na wewe ukiendelea na maisha yako, badala ya kulazimisha. There is nothing as bad kukuwa na mtu katika relationship ama katika ndoa kwa kulazimisha. Huyo mwanaume hata kuwahi kuheshimu, hata hai kukupenda, hata kupenda na hawezi akakuheshimu sababu wewe ndio ulijilazimisha kwake. Jambo la pili, usilazimishe mwanaume kukufanyia romance. Kama anataka kukudinya na hawezi fanya romance, wachana naye unless uko tayari mentally. Hata bila romance yake uko tayari mentally because you want it, umemfeel, it's okay. But if you are forcing ati akuromance, unamlazimisha akuromance, it will be bad, sababu hatafanya ile kitu ambayo unataka, na ujue kwa akili tayari ushaweka, umemlazimisha. Do not force him to romance you. Usimlazimishe aforeplay. Kuna wale wanaume ambao hawawezi wakalamba kuma. Usimlazimishe mwanaume akulambe nunu. Ati babe, mbona watu wengine unaonanga wakilambana huku nunu? Nasikia vile Mr. Kuni anasema ati to foreplay. Yes, it's okay kuforeplay, but do not force it. Usimlazimishe akunyonye kuma. Usimlazimishe akunyonye matiti. Jambo lingine, usimlazimishe mwanaume kukupeleka out. Mwanaume wacha akuwe na ile hisia ama akuwe na ile intention ya kukupeleka out, lakini usilazimishe ati babe, mbona watu wengine wanapelekana huku nje na we huwezi nipeleka out? Ah, ah. Just give a suggestion. Babe, ningependa unipeleke out mahali fulani. Sawa, wachia hapo. Don't push it. You can keep insisting but do not force it. Ukiona katika relationship una force things, ondokea. Because when you are forcing issues in a relationship, it makes it even more Difficult. It makes it even more worse than it was before. Sijui kama unanipata, my sister. Do not force things. Usiwahi mlazimisha mwanaume kukupeleka kwao. Usimlazimishe mwanaume umpeleke kwenu. Wacha hizi vitu zifanyike zenyewe, zikuwe zina grow, zina take course naturally. Babe, mbona hujai kuja kwetu? Hebu twende kwetu, wazazi wangu wanataka kukuona. Na unaona ana hesitate, ana hesitate, na wewe unalazimisha. My sister, it's going to backfire on you. Babe, nipeleke kwenu, nipeleke kwenu, mbona hujai nionyesha kwenu? Do not force. Ukimlazimisha kukupeleka kwao, it will backfire on you. Unajilazimisha kubeba mimba yake bila his consent. We unajua kuna ile yenyewe mlikuwa mnachapa raha, bahati mzuri ama mbaya ikashika. Na kunanga bahati mbaya hapo, hiyo ni raha tu tulikuwa tunapata, sio? Hatuwezi sema ni bahati mbaya. Okay, ime happen. Jamaa anakuambia, mimi I was not ready for this. What is the way forward na hii? No, utanioa. Mimi nimeshika mimba, mimi nataka nikae na wewe, utanioa. Kwa sababu ya pressure, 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 unataka kupitisha pressure mpaka kwa wazazi wake, unataka kupitisha pressure mpaka kwa wazazi wako, unapitisha pressure mpaka kwa marafiki zako na mandugu, wanakuja, wanamuongelesha, wanamkalisha, wanamsukuma mpaka anakubali. Umeforce issues. Atakubali sababu ya mimba, sio sababu yako wewe. So wewe uko kwa hiyo ndoa sababu ya hao watoto, yeye ako kwa hiyo ndoa sababu ya hao watoto ama huyo mtoto, sio mko hapo sababu mnapendana. Are you getting the difference? Sasa uko pale kwa sababu ulilazimisha issues, sio sababu alikupenda. Na wewe mwanadada sasa unataka uanze kulazimisha mwanaume akupende. Usiwahi lazimisha mwanaume kukuoa. Amekuoa, bado tena unataka kulazimisha mfanye harusi. Do not force things. Usilazimishe mwanaume kukudinya, sababu ukimlazimisha kukudinya inaweza turn out kukuwa ni maumivu ama uchungu ama mbaya zaidi, akuumize. Kitu yoyote kile, wakati uko kwa relationship, uko kwa marriage, unaona unaomba kitu kitaratibu, ana hesitate. Kuna kuinsist na kuna kuforce. Insisting is okay, but forcing is another problem. Unless unajua mwanaume ambaye umeoa ama umeoleka na yeye ni mtu mwenye lazima ulazimishe something ndio kitu kitendeke. Lakini hasa unajua kitu kama hicho kinatendeka kwa kulazimishwa, si ati imetoka ndani ya roho yake, unaelewa? Sasa itakuwa hata huyu mwanaume kama amefanya kitu, ataona kuwa alifanya sababu ulimlazimisha, na hiyo itakuwa na excuse ya nilifanya sababu alilazimisha, nilifanya sababu alitaka, nilifanya sababu alifanya hivi, alikuwa na mimba ndio sababu nikamuoa, alilazimisha kufanya hii, alilazimisha nimdinye bila condom. Do not force anything katika relationship. Let things flow naturally, let things flow automatically. Kama ni mapenzi, kama ni feelings, ama ni hisia, kama ni kukutaka, kama ni kukua attached, connected, let it happen naturally. See you in my next video.